Kwa hiyo mimi naishi pia kupitia mdogo wangu. Yaani mdogo wangu ndio baba yangu mimi sasa hivi. Nasibu Abdul ndio baba yangu mimi mzazi na sio Abdu Juma. Abdu Juma ni baba jina, lakini Nasibu Abdul ndiye baba ambaye ananisimamia mimi, anajua kwamba mimi nafanya kazi, ananilipa yeye, maisha yangu yanaenda. Nakula, naishi, nafanya chochote ninachojisikia.
Kama ambavyo umemsikiliza Darleen, kauli hiyo sio mara ya kwanza kuweza kuzungumza kwamba Diamond Platnumz kwamba ndiye baba yake ambaye yeye anamtambua kwa kila kitu, kwamba atamsaidia, atamsimamia katika kazi zake na maisha yake pia. Mara nyingi akisema kwamba Mzee Abduli ni baba yake jina, si baba yake kama ambavyo tunatambua sisi kwamba ndo baba ile sana, lakini ni baba jina. Sasa kwa mara nyingine tena ameirudia, na mara hii ameenda mbali sana, na ukizingatia ni baada ya sakata la Mzee Abduli kuweza kukanwa, baada ya mama Diamond Platnumz kusema kwamba si baba mzazi wa Nasib. Lakini pia Diamond Platnumz, kama ambavyo umefuatilia interview ambayo alifanya juzi kati, alieleza kwamba ni kweli Mzee Abduli si baba yake. Kwa hiyo watu wengi walikuwa na shauku ya kumsikiliza Darleen atasema nini baada ya kukanwa, kwa sababu unaposema kwamba si ndugu na Diamond ni dhahiri umeshamkana kwamba yule si dada yake, si ndio? Kwa hiyo watu wengi wakawa wanatamani kumsikia atasema nini baada ya yeye kutoka kwenye ukoo wa kina Nyange, kwa sababu huku kuna ukoo wa Nyange na yeye yupo kwenye ukoo wa Abduli. Sasa Darleen amezungumza vitu fulani ambavyo ukivisikiliza unarudi nyuma kwanza, unafikiria kipindi anazungumza alikuwa yuko vitu au ilikuwaje? Sasa tukasikilize kile ambacho Darleen amekizungumza, alafu nitarejea hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu pamoja na wewe.
Kitu iko hivi, maisha ni maisha, story ni story, na kila kitu ni kila kitu. Kwa hiyo vibaki kuwa vitu, yes, vitu vishaongeleka, vinajulikana, haina yani, labda kufikishiwa jamii ilikuwa tu labda ndo mtihani kwa wao, walikiona kitu cha ajabu au waliona vipi vipi, lakini kwa
Kuna watu ambao labda walikuwa wanasema kwamba Darleen alikuwa anaona kwamba yeye ndo kaka yake, lakini sasa hivi sio kaka yake kivile.
iko hivi, Diamond Platnumz ni kama baba yangu, ni baba yangu na ataendelea kuwa baba yangu. Ananilea, alikuwa ananilea na anaendelea kunilea. Yes.
Kwa ni brother bado ataendelea kuwa.
Kakangu, babangu, mjomba wangu, bosi wangu Diamond Platnumz forever, mpaka kufa kwangu.
Okay, wakati analalamika mzee Abdul, kuna namna yote uliweza kumpigia simu na kumweza kumweka sawa kutokana na zile, maana huenda labda wanasema mzee Abdul kulalamika kule ndio imesababisha yote haya.
Nashukuru Mungu babangu yuko sawa. Nashukuru Mungu yuko sawa, hakuna shida yoyote, yuko sawa.
Umeweza kuliweka sawa.
Yuko sawa, yes, yuko sawa.
Na wanaongea kwamba labda ameonewa, akitakiwa kuwekwa hadharani ili swala, watu wanasema kwamba labda lingeingia kifamilia zaidi na sio paka kwenda viral vile.
Kila kitu kama nilivyokuambia, kila kitu kina wakati, kila kitu kina wakati. Kwa hiyo labda hivyo nilivyosema kwamba labda ilikuwa kuwafikia jamii ndio ilikuwa ndo mtihani katika jinsi ya kuitoa katika ufikishaji. Yes.
Okay. Kuna cha kujifunza hapa kwako
Kwangu mimi, for me kawaida, labda watu wengine kipo cha kujifunza.
wazazi,
Wazazi kufanyaje?
yani kuna cha kujifunza kama mzazi katika situation iliyotokea hii.
Yes, kama mtu unatakiwa kujua thamani yako, unatakiwa kujua thamani yako wewe binadamu, wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe unatakiwa kuchunguza vitu. Utakapokuwa unaona kwamba kuna vitu havieleweki, jaribu kutulia, jaribu kwenda chini chini, jaribu kufanya hivi ili kujua kuna kitu gani na kuna jambo gani. Sio tu unakuja unaanza kuanza kuongea. Huenda kama vile walivyosema kwamba kuna ndio baba alikuwa anakosea kuongea kusema asaidiwi na vitu kama hivyo. Pia kuna mwingine vinamuuma, unanielewa? Hata mimi mwenyewe pia vilikuwa vinaniuma, na ndio maana nilikuwa namwambia usifanye interview, usifanye interview, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kwamba tunachokipata tunajaribu kukupa, lakini walikuwa wanamshawishi sana sana.
Anamlipa yeye, anasikia.
Walikuwa wanamlipa hela anaenda kuongea. Babangu namjua. Hakuna mtu anayependa mzazi wake azalilishwe. Hakuna mtu anayependa mzazi wake aibishwe. Lakini waandishi wa habari wamekuwa wao ndio chachu ya kumdhalilisha mimi babangu. Waandishi wa habari wamekuwa ndio chachu ya kumfanyia vitu vibaya mimi babangu, kwamba hawana habari wanamfuata kwa sababu wanajua ataongea.
Taongea
Yes, mi babangu anakunywa sana sana sana, anakunywa na imani kila kitu kitakuwa sawa.
lakini Nasibu naye ni muelewa sana, na mara nyingi wewe na Nasibu ni
Nasibu atakuwa babake na ataendelea kuwa babake kama alivyosema.
Yes.
Kama ambavyo umemsikiliza Darleen ameweza kuzungumza. Darleen alikuwa akiulizwa maswali alipokuwa ameenda katika ile show ya Cheka Tu, na akahojiwa kwa sababu baada ya sakata hili kutokea kwamba tayari MZEE ABDUL wamemkana, wamesema si baba mzazi wa Diamond Platnumz, na sisi tunafahamu kwamba ule undugu wa Darleen na Chibu ulikuwepo kwa sababu ya MZEE ABDUL. Sasa hivi si baba yake, baba yake ni marehemu Mzee Salum Nyange. Je, Darleen yuko upande gani? Yuko upande wa baba yake naye atamkana Simba au itakuwaje? Nadhani utakuwa umesikiliza maelezo yake. Anasema kwamba Diamond Platnumz ni baba yake, ni kaka yake, ni kila kitu katika maisha yake. Atakuwa bosi wake, atakuwa kaka yake, atakuwa baba yake mara 100. Na hilo ameliongea kwa msisitizo kwamba ndio baba yake ambaye yeye anamtambua na anamsimamia katika vitu vyake. Na alipoulizwa kuhusiana na MZEE ABDUL akasema MZEE ABDUL ni baba jina. Amerudia tena kwa mara nyingine kusema hivyo kwamba MZEE ABDUL ni baba jina. Yeye MZEE ABDUL atakuwepo tu kwa sababu ni baba yake jina, Mwanahawa Abduli Juma. Lakini kama angeweza nahisi kubadilisha ubini pia labda naye angehama kutoka Mwanahawa Abduli akaenda Mwanahawa Nasib Salum Nyange. Lakini sidhani kama alikuwa akifikiria kusema hivyo. Lakini kitu ambacho Darleen alikuwa akimaanisha kwamba yule MZEE ABDUL yupo tu, lakini si kwamba eti ndo anamsimamia katika kila kitu. Mtu ambaye anamtambua ni Diamond. Sasa hapa kauli ambayo inakuja katika mitandao, watu wanasema Darleen hajielewi, haiwezekani akamkane baba yake kisa Diamond. Diamond amemsaidia kitu gani? Hivyo vitu vya kupita tu. Unamkana mzazi wako aliyefanya ukaja duniani, eti oh Diamond baba yangu sijui nini. Kwa nini unamkana baba yako? Wengi wanasema kwamba kauli ya Darleen aliyoizungumza hii mpya baada ya sakata hili kutokea, wengi hawajaipenda. Tunataka kujua kwa upande wako wewe unaichukuliaje? Amezungumza, unadhani amepatia au amemkosea heshima baba yake? Lakini pia aliulizwa vipi kuhusiana na hali ya baba yako, labda na yeye anazungumza nini kuhusiana na sakata hili, akasema baba yake yuko sawa. Na kwa mujibu wa Darleen, kumbe hili jambo walikuwa wanalitambua muda mrefu sana. Anasema ni ile tu katika jamii lilikuwa bado halijaletwa. Lakini pia kwa mujibu wa Diamond Platnumz anasema hata kuna watu pale ofisini walikuwa hawalijui. Hapa wanakuwa wanatuchanganya. Sasa tumwamini Darleen au tukamwamini Simba aliyesema kwamba hata Mbosso amejua juzi kati, na yeye ilikuwa inafikia wakati anashindwa kumtenga Darleen au kumtenga Ricardo Momo, kujua kwamba ndugu zake ni wapi, lakini alikuwa anajua kabisa ukweli ndugu zake ni kina Ricardo Momo na akaamua kuwaweka pamoja kama ndugu. Lakini Darleen anasema kumbe wamefahamu kwa muda mrefu. Kama Darleen amefahamu kwa muda mrefu, mbona MZEE ABDUL anasema alilifahamu siku ile? Hapa kuna kitu ambacho kinaendelea ndani ya familia, ni kama vile kwenye mitandao wanakuwa wanatufumba tu tumwamini nani. Lakini tukipita katika kauli za Darleen kama ambavyo nimekufahamisha, imekuwa sio mara ya kwanza kwa Darleen kuzungumza hivyo, kama ambavyo nimekujuza toka mwanzoni kwamba Diamond Platnumz ndiye baba yake. Watu wanakuwa wanajiuliza ni kwa nini Darleen anakuwa anazungumza kauli kama hii. Kuna mengi ambayo tunaweza tukawa hatuyafahamu sisi watu wa kwenye mitandao, lakini wao kama familia wana mengi ambayo wanayajua. Cha kwanza ambacho ukikifuatilia unaweza kusema kwamba labda Darleen alikuwa sahihi kusema vile ni kauli ya Diamond Platnumz alizungumza katika interview ambayo alifanya. Anasema kuna kipindi kwenda kumuona MZEE ABDUL, yeye pamoja na Darleen, MZEE ABDUL anawafukuza kwamba tokeni hapa, mama zenu wamewatuma mje kuniroga ili mrithi mali. Sasa zile kauli unajua kama watoto na walikuwa wanakuwa wameshakuwa vijana, mpaka Diamond akanamwambia Darleen, mimi nitakuwa siji kumuona baba. Hizi kauli anazozungumza si nzuri, na hata tukizingatia kwa upande wa Darleen pia hajalelewa na MZEE ABDUL. Darleen amelelewa na mama yake. Kwa hiyo yeye hakutakaga kuwa akitupa historia yake, oh babangu alinitelekeza, lakini si mtu ambaye alimhudumia kama ambavyo alimtelekeza Diamond Platnumz, ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Darleen. Lakini yeye kwa upande wake walikuwa wako vizuri, hawakuwa wametelekezana ile sana kama kwa Simba ambavyo ilikuwa mpaka tukawa tunasikia stori zao. Lakini ile kauli aliyoizungumza Simba ukiisikiliza na hichi ambacho amekizungumza Darleen, unahisi hapa katikati kuna jambo ambalo linaendelea, kwa sababu Darleen pia kalelewa na mama yake. MZEE ABDUL ana nyumba, alishasema mwenyewe katika interview zake ana nyumba zaidi ya moja. Tumeona Darleen amefukuzwa kodi, hajaweza hata kumstiri mtoto wake kwamba njoo kae hapa na mkulima sababu umefukuzwa kodi. Umeona vitu kama hivyo pia labda anavizingatia. Na ukija kwa upande wa Simba, amekuwa ni mtu ambaye anamsaidia sana. Cha kwanza amemsaini katika lebo Yake. Ni nani ambaye angeenda kumsaini Darlene katika lebo yake? Watu wanamchukulia Darlene kama msanii fulani ambaye sio sana katika uimbaji wake, lakini Simba mbali na kujua ukweli kwamba si dada yake ambaye anashare baba, lakini amemvuta, amemweka katika lebo yake na anamsaidia, anamsimamia katika kazi zake za muziki, sijui kila kitu, anamsimamia pia katika baadhi ya mambo yake ya kimaisha, kwa sababu ukizingatia ni mtu mzima ambaye sasa hivi ana mume. Kwa nini asiseme Ishaka ndiye baba yangu, ndiye kila kitu changu, lakini anasema Diamond Platnumz ndiye baba yangu? Kwa hiyo ukute hata nafasi ambayo anampa mume wake ni ndogo zaidi ambayo anampa Diamond Platnumz. Ndio maana labda akasema hivyo. Kuna sababu nyingi sana ambazo mtu unaweza kujiuliza kwa nini mwanamke mtu mzima na watoto wawili anaenda kumkana baba yake afu anasema kaka yake ndio baba yake. Kuna mengi nahisi ambayo hatuyafahamu ambayo yapo nyuma, ukiyafikiria unaweza kupata jibu. Katika familia kuna vitu vingi sana ambavyo wazazi huwa wanavisababisha mpaka unakuta hata mtoto anaenda kufanya mambo ambayo hayafai. Tushukuru Mungu Darlene anasaidiwa na Simba. Imagine Darlene angekuwa anasaidiwa na mtu ambaye hakuwahi kuwa ndugu yake, alafu ni mwanaume, siaweza kuwa angemuoa kabla hata ya umri, angeweza kumfanyia vitu vichafu, labda angekuwa na mfosi, labda atoe rushwa ya ngono ili aweze kumkuza kimuziki. Lakini huyu ni mtu ambaye mwanzoni walikuwa wakitambua kwamba ni kaka yake, ndio maana akaweza kumsaidia. Kwa hiyo aweza kuwa pia Mzee Abduli hakuplay part kubwa katika maisha ya Darlene, labda ndio maana na yeye anaamua kusema kwamba Simba ndiye baba yake. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa wanasema, oh, hana akili huyu, anamkana baba yake kisa pesa, oh, anajua ukoo utamtenga. Ukoo gani yeye yuko ukoo wa Abduli, wale wako ukoo wa Nyange, ni koo mbili tofauti, watamtenga vipi? Kama kumtenga basi. Lakini aweza kuwa na sababu zake. Lakini pia sababu nyingine ni kama ambavyo watu wanazungumza kwenye mitandao kwamba Darlene atakuwa anafanya vile kwa sababu huku pana kiki kweli kweli, kwa mzee hapa kiki, atakosa kiki mjini. Kwa hiyo kuwa kuna sababu hizo, lakini nadhani kutakuwa kuna sababu kubwa ambayo ipo ndani sisi hatuifahamu. Lakini familia nyingi sana zinakuwaga zinateketea, watu wanapata matatizo katika familia zao. Anakuambia babangu alinitelekeza, hakunihudumia, alinikana. Mwisho wa siku nilienda kufanya mambo machafu ili niweze kupata pesa, niweze kujisomesha, niweze kufanya vitu fulani. Kwa hiyo kauli ya Darlene imebeba vitu vingi sana ndani yake ambavyo kwa mtu ambaye ukivitazama kwa jicho la tatu kuna kitu utakiona. Lakini kiukweli baba yangu ni Diamond, Mzee Abdul ni baba yangu jina. Imagine wewe ndo baba unasikia kauli hiyo. I say tusubiri kuona bomu la Mzee Abdul likija kutoka huko, utasikia na huyo mwana Hawa amenikana. Alafu kuna interview ambayo Mzee Abdul ametoa laana huko, najua mtakuwa mjaiona, sitabidi tumtafute tupige naye story. Anasema na hii kamera yako naishika hapa, yani nasema hivi asinijue. Sasa tunasubiri kwa mwana Hawa, tuombe baba asije kumkana mwana Hawa, lakini kuna mengi ambayo yanaendelea. Tuambie kwa upande wako, kauli hii ambayo ametoa Darlene ya kumkana baba yake na kusema Diamond Platnumz ndio baba yake, unaichukuliaje? Yuko sahihi kutokana na hicho ambacho tumekuelezea? Yaweza kuwa labda anapitia situation hiyo ndo maana na maisha aliyopitia ndo maana amesema hivyo, au unaona hata kama amepitia ugumu kiasi gani hakustahili kuzungumza kauli hiyo hadharani ya kumkana baba yake kwamba Simba ndo kila kitu kwake. Kama unaona iko hivyo, pia unaweza ka drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.